Kuandaliwa kwa kura ya urais kwa mara ya pili kumeonekana kuligawanya taifa zaidi kuliko kuliunganisha, kwani kila mrengo unavutia pande wake na wafuasi wake wasiambilike, wasisemezeke. Na katika harakati za kuunganisha, kuponya na kuimarisha taifa, Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini limeshauri kupanuliwa kwa serikali kwa kubuni nafasi kadhaa zikiwemo zile za makamu wa rais, naibu wake wawili, sawa na kiongozi rasmi wa upinzani na naibu wake.
If coalitions are made with parties or individuals who ran for elections outside the winning party or coalition, it would be at the discretion of and under the unequivocal leadership of the elected president.
Baraza hilo hata hivyo limefafanua kuwa mpango huu ni wa kupanua afisi kuu ya serikali na wala sio ya kubuni serikali mseto almaarufu nusu mkate. Baraza hilo limewaomba Wakenya kupitia bunge la kitaifa kukarabati katiba ili kufanikisha mpango huu. Haya yanajiri huku muungano wa wanaharakati Chapa We the People ukipinga matokeo ya urais kama yalivyotangazwa hapo jana na tume ya IEBC. Muungano huu sasa unabuni mkakati wa kuundwa kwa serikali ya mpito kwa lengo la kunadhifisha tume ya uchaguzi itakayoandaa uchaguzi mwingine huru na wa haki.
There are limits on how the IEBC can be reformed with the diminished powers of the president during the temporary incumbency period. Mr. Uhuru Kenyatta lacks broad public legitimacy, and it is unclear how the opposition's resistance will impact his ability to effectively govern the country. We the people seek to institute a mechanism to manage a transition period within a year.
Hii ikiwa njia ya kupunguza mgawanyiko uliopo miongoni mwa Wakenya sawa na kuponya roho za waathiriwa wa machafuko ya kisiasa.
Next me.
Wakati huo huo, waangalizi wa uchaguzi huo wa marudio chini ya muungano wa Umoja wa Afrika wamesifia jinsi shughuli hiyo ilivyoendeshwa. Hata hivyo, wakaguzi hao wamekana kukiri au kukataa iwapo uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki. Muungano huo chini ya mwenyekiti wake Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki umewataka wadau wasioridhika kufuata sheria kupinga matokeo hayo.
We will produce a final report which will cover the period, first of all, the August election, and then this fresh presidential election, the entirety of that period. So we will definitely produce a result, I mean, a report.
Patrick Igunza, Citizen Nipashe.